Leo pia tuko nanyi Jumapili, tunashukuru Mwenyezi Mungu maana anatulinda na pia anatupigania. Bwana atukuzwe. Anatenda makubwa na anatenda mambo ya ajabu na atazidi kutenda. Bwana atukuzwe. Usiogope kwa mambo yale unayoona, usiogope kwa majaribu yanayoona, bali Mungu akuwa kiti chake cha enzi, mambo yote ni sawa sawa. Bwana atukuzwe. Ninakumbuka kwamba siku ya leo, yaani usiku wa jana kuamkia leo, Bwana atukuzwe. Ya kwamba nilipigiwa simu ya kwanza, sikusikia, ya pili nikasikia na nikaambiwa soko inateketea. Bwana atukuzwe. Lakini nikasikia roho yangu, Bwana atukuzwe, ya kwamba haina wasiwasi, sijui nikashindwa ni nini. Bwana atukuzwe. Nikasema kwamba Mungu acha atende mambo yake, maana ni Mungu. Bwana inuliwe. Na nikasema kwamba Mungu ule aliyeokoa siku ile, pia siku ya leo anaweza kuiokoa. Bwana atukuzwe. Na nikasikia sina wasiwasi. Bwana atukuzwe. Lakini ya kwamba nikasikia moyo wangu hauna wasiwasi. Nikajua Mungu pia atatupigania. Bwana atukuzwe. Na hata wale wanajeruhiwa, Mungu atawaponya mioyo zao na atawasaidia na atawainua, maana Mungu anaweza. Wale wanayemwabudu na roho kweli atawainua tena. Bwana atukuzwe. Na nikamuuliza Mungu ya kwamba ni neno gani nitakayezungumzia watu wako. Mungu neno aliyonipa, alinipea neno la Mungu ya kwamba kitabu cha Mika ya kwamba 7:7, Bwana atukuzwe, ya kwamba hiyo ndio neno aliyonipatia na ndio tunaenda kusikia siku ya leo, na ninaamini tutabarikiwa na Bwana. Huenda sitakaa sana mahali hapa, lakini ya kwamba huenda tutasikia neno lake Mwenyezi Mungu, na pia tuna watu tutaweza kuomba nao, pia nitaomba na wageni. Bwana inuliwe. Na walio magonjwa, ninaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuna jambo Mungu atatenda. Bwana atukuzwe. Na ninaamini tutaweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, na ndio tunaenda kusikia neno lake Mwenyezi Mungu ya kwamba kitabu ya kwamba Mika 7:7, na tutaweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu ili tusikie kwa mtumishi wa Mungu ananenaje mbele ya Bwana. Na siku ya leo wewe ndio Mika, siku ya leo wewe ndio unafaa kunena mbele za Bwana. Mika aliyokuwa mbele zetu, yeye alinena na akafika pale ataka na kazi yake kaisha. Sasa siku ya leo ya kwamba ni sisi tunayezungumza tukaweza kusikia neno la Bwana linasemaje siku ya leo, maana Mungu ananena nasi, ananena nasi jinsi kulivyo na hali jinsi ilivyo, ili tukaweza kuelewa ya kwamba mtumishi wa Mungu ananenaje na ya kwamba alikuanguka kwa aina gani Mungu anayonena. Naamini kwa mahali pale ya kwamba kitabu ya kwamba Mika, unaweza soma pale Mika 7:7 inasemaje?
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu.
Aha. Aha.
Mika 7:7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana,
Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Simamia hapo, Bwana inuliwe. Lakini mimi nitamtazamia nani?
Bwana.
Nitamtazamia Mungu. Bwana atukuzwe. Alisemaje kwa sababu ya kusema mambo kama hao? Na nadhani ya kwamba alikuwa anatazamia wanadamu, alikuwa anatazamia jamii na familia, lakini akakosa msaada. Bwana inuliwe. Ukisikia mtu anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana, ni kumaanisha kuna mambo alikuwa anatazamia haikumsaidia. Bwana inuliwe. Na nasema kwamba lakini mimi nitamtazamia Bwana. Bwana inuliwe. Wapendwa, mtazamia Bwana jinsi kulivyo, mtazamia Bwana hali ilivyo, mtazamia Bwana maisha yako jinsi ilivyo, mtazamia Bwana hali unayopitia, mtazamia Jehova, maana yeye ndiye atakusaidia. Kuna pahali tunaweza jaribu kukusaidia tushindwe kama wanadamu, lakini ya kwamba mtumishi wa Bwana anasema mimi nitamtazamia Bwana, kama vile ya kwamba kitabu cha Zaburi 121 mtumishi wa Mungu Daudi anasema nitainua macho yangu nitazamie milimani. Akasema msaada wake hautatoka kwa milima. Akasema tena nitainua macho yangu nitazamie juu mbinguni, maana msaada wangu unatoka kwa Mungu. Na ndio Mika asema lakini mimi nitamtazamia Bwana. Unazidi kusemaje?
nitamwongojea Mungu wa wokovu wangu.
Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Shikilia hapo, Bwana inuliwe.
Mungu.
Ya kwamba anasema nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Bwana inuliwe. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ni vizuri kumngojea Bwana wa wokovu wako.
Amen.
Ule Mungu aliyokuokoa, mngojee Bwana, hawezi kukuacha hata kama hali jinsi ilivyo.
Amina.
Mngojee Mungu.
Anaenda kutenda jambo mpya katika maisha yako, anaenda kutenda jambo mpya katika maisha yangu. Na ndio kwamba Mika anasema ya kwamba lakini mimi nitamtazamia ya kwamba Bwana nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Sijalishi ni hali gani ninayopitia, mimi nitamngojea Bwana.
Amen.
Nimengojea watu wakaweza kunigeuka, lakini nitamngojea Bwana.
Amina. Amen.
Nimeangalia wajumbe ama wafalme wa dunia hii wakanipa nadhiri za uongo, lakini nitamngojea Bwana, maana Mungu wangu atakuja kwa wakati wake.
Amen.
Wapendwa, tuwe na moyo wa kumngojea Mungu, tuwe na imani ya kumngojea Mungu.
Amen.
Hali unayopitia siku ya leo sio utapitia kesho. Sikiza siku ya leo, wewe endelea kumngojea Bwana. Yale aliyonena katika maisha yako hakuna mtu atakayezuilia. Sikiza wapendwa, hata wale mnasemaga wachawi na waganga hawawezi kuzuilia. Wewe endelea kumngojea Mungu. Inazidi kusemaje?
Mungu wangu atanisikia.
Mungu wangu atanisikia. Sikiza wapendwa, Mungu wangu atanisikia, maana ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye na masikio, ni Mungu aliye na macho, ni Mungu anaona jinsi unayetembelea, na ndiye anasema ya kwamba Mungu wangu, ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu atanisikia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tunapomwita Bwana anasikia. Huyu Mungu anasikia wapendwa. Inazidi kusemaje? 8.
Mstari wake wa 8. Usifurahie juu yangu, ee adui yangu.
Sikiza, usifurahie juu yangu e adui yangu. Bwana atukuzwe. Siku ya leo kuna mtu anafurahia hata jinsi kulivyo. Kuna mtu anafurahia kwa yale yanayokupata. Kuna mtu anafurahia anasema naisha, lakini hatutaisha, tutamngojea Bwana. Kuna mtu kishinda kusomesha watoto anafurahia, lakini ya kwamba Mungu wetu tunamngojea atatuwezesha. Bwana atukuzwe. Kuna siku sikuwa na vyakula, kuna siku nilikuwa pitia maisha magumu mazito, watu walifurahia maadui zangu, walisema nienda kujizalisha mapacha. Sikiza wapendwa, atawapea nini? Wananionyesha, wanasema ule atatoroka, lakini nilimngojea Mungu sikutoroka. Ninajua kuna wanaume utoroka, lakini mimi sikutoroka katika jina la Yesu. Nilimngojea Bwana na mashida nilikuwa nayo ingefaa nitoroke, lakini sikutoroka. Nilimngojea Mungu. Wapendwa, hali unayopitia usitoroke, mngojee Mungu atakuja. Bwana inuliwe. Na ndiye anasema kwamba msifurahi juu yangu, e adui yangu. Bwana inuliwe. Usifurahi juu yangu, ewe adui yangu. Inazidi kulia, nisemaje?
Niangukapo nitasimama tena.
Sikiza, niangukapo nitasimama tena. Siku ya leo nianguka kwa njia tofauti tofauti, lakini nitasimama tena. Biashara yako ilianguka itasimama tena katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Fedha yako iliyokuliwa na tunutu na nzige na parare ikaisha, ninakwambia utasimama tena katika jina la Yesu. Magonjwa yanayokufinyilia haitaki uweke hata shilingi moja. Ninaamini magonjwa yatashindwa na utasimama katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Maana kuna watu furahi hata mtu akigonjeka. Tazama, kuna mzee alikuwa mgonjwa miaka 38, alipoponywa na Yesu, Mafarisayo na waandishi walisema si halali wewe kupona siku ya Jumapili. Walikuwa nafurahia kuwa na magonjwa, walikuwa nafurahia kibeba matrisi yake kila wakati na kwenda katika kisima kile na akirudi naye jioni, wanafurahia. Kuna watu furahia wakati unateseka, kuna watu furahia wakati una amani, kuna watu furahia saa zile unaambia una shida, yeye unadhani atakutia moyo, lakini anafurahia. Kuna siku moja nilikuwa na matatizo mengi, hamna kazi kule. Jamaa moja akakuja, akajua hali tunapitia, akasema ya kwamba mwanaume aliye na akili timamu anafanya nini Nairobi kama hawezi peleka benki 30,000 ya kwamba mwisho wa mwezi, afadhali aende ushago. Na anajua tunakalia mawe. Bwana atukuzwe. Sikiza wapendwa, na saa hiyo ako na pesa. Unajua kuna watu wa pesa wanabadilisha saini ya kutembea. Alikuwa anatembea hivi, Bwana anaweza shikiliwa, hii mfuko imejaa macoins. Bwana atukuzwe. Yaani ya kwamba anafurahia wakati una shida, badala atasema wapewe chai, anasema mwanaume na akili mzuri. Na ni kweli tukajichunguza kama tuna akili mzuri. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana Maana tungekuwa na pesa hiyo ya kupeleka kwa banki, maana benki ilikuwa tafutia ni hii. Bwana atukuzwe. Eh? Unajua kuna wakati inabidi ya kwamba maana huwezi peleka pesa kwa benki na hii benki haina kitu. Bwana atukuzwe. Lakini alishiba sasa anapeleka kwa benki. Bwana atukuzwe. Yaani anafurahi kwa yale hali tunapitia. Kuna watu furahi wakati tunapitia magumu. Kuna watu furahi wakati ya kwamba maisha yako yanakuwa mambo mazito magumu. Na ndio unaona Mika anasema mambo haya. Anasema ya kwamba msifurahi juu yangu, e adui yangu, msifurahi juu yangu, e adui wangu. Bwana atukuzwe. Ya kwamba kuna watu furahia wakati mambo yako yanaenda vibaya, wanafurahia sana na wanaitana baraza, wanasema angalia mtu alikuwa anajidai na uko unajidai. Angalia mtu alikuwa anabadilisha manguo. Na si ni vizuri kubadilisha manguo, kwani kubadilisha manguo ni dhambi? Hawataki ubadilishe, wanataka ukae na moja mpaka ichomwe na jua, kama ni hivi igeuke nyeupe, wangependa hivyo. Bwana inuliwe. Lakini hata mtumbo unaangukia moja ikakutoa, bado wafurahii. Bwana inuliwe. Wacha tuone hizi shati walikuwa wanabadilisha kama atabadilisha. Na ni shati za 50 ulikuwa unabadilisha. Wanasikia uchungu. Bwana atukuzwe. Wangependa ukae tu na moja tu. Bwana inuliwe. Yaani ya kwamba adui anafurahi. Na ndio Mika anasema usifurahi juu yangu, adui yangu. Bwana inuliwe. Ya kwamba niangukapo nitasimama tena. Mika naye akasema niangukapo nitasimama tena. Bora niko hai. Bwana atukuzwe. Ninapoanguka siku ya leo nitasimama tena. Ninapokula siku ya leo nitakula kesho. Kuna mtumishi mmoja.